Baada ya kujifunza somo la kwanza linalohusu computer hardware, yani na upande wa input devices, leo tunajifunza sehemu ya pili ya somo letu inayozungumzia kuhusiana na swala la CPU, yani Central Processing Unit. CPU wengi wameshazoea kama vile yani ni ndio kasha lile kasha ambalo linabeba vitu vya ndani vya kompyuta ambayo sasa kwa Kiingereza tunaita ni system unit. Sasa CPU sio lile. CPU ni kajamaa fulani kadogo tu ambako ndio kanaitwa CPU, kwa kirefu ni Central Processing Unit, au kwa Kiingereza au kwa kifupi tunaweza sema ni processor. Ndio sehemu kuu ya kompyuta ambako sasa nyingi taarifa zote huchakatwa, ndio kwenye ambako yani ni kama vile ubongo kwa binadamu. Kwa sehemu ya ambayo ni CPU hiyo ya kompyuta ndio sehemu kwa ambapo taarifa zote huchakatwa. Kule unakozituma taarifa zako kama labda kompyuta ifanye hiki, ndio kule ambapo zinaweza kufanyika, afu ndio tunapata majibu. Kwa hiyo kwa kompyuta hizi ndogo ndogo, hicho ki CPU ndio kinaitwa microprocessor, na ni kidogo, ni kidogo kama picha inavyoonekana hapo, na kinawekwa kwenye board ambayo tunaita motherboard au system board kama ilivyoonekana hapa kwenye picha hapa, kwamba chenyewe kwa ni hiki hapa, kwa kinawekwa kwenye hii yote ambayo inaitwa motherboard. Kwa kinashirikiana sasa, inapofanya kazi kinashirikiana na RAM, kinashirikiana na vingine vyote ambavyo viko humu ndani ili iwe kuletea matokeo ambayo unahitaji. Kwa hiyo watu wengi sasa wanachanganya, wanasema eti CPU ndio hili lote. Hasa hili lina vitu vingi, sio CPU peke yake. Hii system unit ina vitu vingi, sio CPU peke yake. Ina disk drives ambako ndio inaweka CD, kuna CPU yenyewe, kuna motherboard, kuna hard drive ambayo ni hard disk, kuna sound card ambazo zinapokea sauti na kubadilisha kulingana na mahitaji ya kompyuta yako au kutoa sauti kulingana na mahitaji yako wewe. Kuna video card, kuna RAM kama nilivyosema vivyo, kuna power supply kule ambako sasa umeme unaingia na hugawanywa kwa matumizi mbalimbali kwenye hizi, mwingine uende kwenye sehemu ya motherboard, mwingine uende labda kwenye sehemu ya CD, mwingine uende labda kwenye sehemu ya hard disk na kadhalika. Kwa hiyo CPU ni kile kijamaa ambacho ndio kidogo sasa, ambacho ndio ubongo wa kompyuta, ndio ubongo wa kompyuta. Na hapa jinsi inavyoonekana, maana tayari tumetoa kitu fulani kinaitwa heat sink, yani kinafunikwa na chuma ambacho ni cha aluminium, kile kinyonye joto linalotokea hapa baada ya chenye kufanya kazi, kwa sababu kinafanya kazi kinapata joto. Kwa hiyo kinakuwa kimezungukwa na heat sink, ili hiyo heat sink inyonye joto lote pale, kisipate nini, kisipate moto, yani kompyuta yako isipate moto. Na vile vile huwa kuna fan jirani kwa ajili ya kupoza na kwa ajili ya kunyonya hilo joto, iwe hali ya joto ya kawaida. Kwa hiyo itategemea na kompyuta sasa yenyewe unayotumia. Kila CPU inakuwa na sehemu kuu tatu. Inakuwa na sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya control unit, kuna sehemu ya arithmetic and logic unit, na kuna sehemu ya main memory au primary storage. Kwa sasa hapa tutajifunza sasa kimoja kimoja kuanzia hiyo control unit, arithmetic and logic unit na hiyo main memory au primary storage. Kwa hiyo tutakapoendelea mbele za safari tutajifunza vile vile na secondary storage ambayo ni somo lingine sasa, ambapo ndio kuna masuala ya hard disk, kuna masuala ya flash na CD na kadhalika kwenye sehemu ya secondary storage. Lakini kwa primary storage maana ni hii main memory ambayo yenyewe ina vitu kama RAM, ROM na vinginevyo. Basi control unit ni sehemu ya CPU ambayo sasa yenyewe inasimamia na kutafsiri maelekezo mbalimbali ambayo wewe mtumiaji unayatoa kwenye kompyuta na inatumwa sasa kwenye sehemu ambayo ni ya arithmetic na nini na logic unit kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Maelekezo yake ni mengi sana, lakini kwa kifupi ni hivyo. Inapokea data hizo na kuzifanyia kazi. Yaani yenyewe kama yenyewe haifanyi kazi, lakini inapokea na kuzituma kwenye hizi sehemu ya arithmetic na logic unit. Arithmetic yenyewe na kwa kifupi inaitwa ALU, yenyewe inafanya kazi ambayo sasa ndio wewe baada ya kazi kupokelewa na hiyo control unit inatumwa kuja huku kwenye sehemu ya arithmetic unit na logic unit. Inachambuliwa hiyo kazi na inagawanywa kwenye vipengele vidogo vidogo ili sasa ifanyiwe kazi, na inapofanyiwa kazi inafanywa kazi ndani ya memory units ambazo zinaitwa registers, ziko sasa ndani, yani ndani ya CPU yenyewe. Na hiyo arithmetic section na logic section nani ni sehemu ambazo zimegawanyika kwenye hii arrow. Kuna moja inayofanya mahesabu, kuna nyingine inafanya masuala inayohusikana na utambuzi fulani ambao ni kulinganisha, kuchagua, kuunganisha data na kadhalika. Hii ni logic section. Lakini arithmetic section yenyewe inahusika masuala ya kujumlisha, kugawanya, kutoa, kuzidisha na mengine, yani inafanya kazi zile ambazo ni za kujirudia rudia. Sehemu ya tatu ambayo ni memory unit au main memory yenyewe ni internal storage, yani ni sehemu ya ndani ya kutunza kumbukumbu zako, lakini sasa haina sehemu ambayo ni kubwa sana, ndio maana nasema yenyewe ndio ina vitu kama hivyo RAM. Kuna majina mengi, unaweza kusema internal storage unit, au unaweza kusema memory unit, au unaweza kusema primary storage. Kwa hiyo na yenyewe ina vipengele vyake. Huu mchoro ndio unaelezea jinsi CPU yako jinsi ilivyo, kwamba ina sehemu ya memory unit, ina sehemu ya control unit, ina sehemu ya nini, arithmetic and logic unit. Kwa hiyo unapoweka sasa data zako moja kwa moja zinaingia kwenye control unit ambayo sasa yenyewe inaziagiza zije kwenye hii arrow kama tulivyoona. Kwa hiyo inapoziagiza zije huko, maana tayari zinakuwa zimeshapita kwenye sehemu ya memory, kama zikagawanywa sasa vipande vipande, kama kienda kidogo kidogo kulingana na uwezo wa kompyuta yako, vinachakatwa vinarudishwa huko, afu baadaye unaviona kama ni kama output. Vinachakatwa vinarudishwa kwenye memory, afu baadaye unaviona kama ni kama output. Kwenye output ambayo inaweza kuwa ni kwenye screen au kama sauti, yani kwenye speaker, au kama ni output device yoyote ambayo sasa wewe itatumika kuvipata, kama ni printer au ni nini. Sasa kuna aina kuu mbili za memory ambazo tumeshaona memory, main memory. Kuna aina ya kwanza ni RAM na aina ya pili ni ROM. RAM ni random access memory. Random access memory. Sitaingia kwa ndani sana kuhusiana na hili kwa sababu na RAM na zenyewe ziko za aina nyingi sana. Mpaka matoleo ya saizi ambayo ni kwa mfano DDR3 na mengine. RAM sasa yenyewe inapokea taarifa kutoka kwenye CPU na vile vile inatunza taarifa kwa muda mfupi. Yenyewe umeme katika basi tayari inafanya hizo taarifa zinafanya zinapotea. Ndio maana kompyuta nyingine huwa wanatumia UPS kwa ajili ya kufanya umeme uwe stable, au kutumia laptop ili umeme uwe stable, ili RAM isipoteze kumbukumbu pale unapokuwa na hitilafu ya umeme huu mwingine. Kwa hiyo yenyewe inatunza taarifa kwa muda, sio sehemu ambayo ni ya storage kwa muda mrefu, ni sehemu ambayo inatunza taarifa kwa muda na inaziweka wazi ili CPU inapofanya kazi basi iweze kuzipata randomly, yani iweze kuzipata kulingana na mahitaji. Kama kwa mfano inahitaji kitu hiki, basi iweze kuipata kiharaka haraka. Kwa hiyo zinasambazwa pale iwe rahisi kupatikana hiyo taarifa ambayo CPU inazihitaji na inazihitaji kwa ajili ya kuzifanyia kazi kulingana na mahitaji ya mtu ambaye ndio anaitumia kompyuta yake. Kwa hiyo ndio hiyo sehemu ya RAM ni random access memory, kwamba mtu ana access, yani inawezesha CPU izi access hizo taarifa randomly, yani bila kufuata masharti yoyote, Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi ya yenyewe sasa kuzifanya kupata hizo taarifa, na mara nyingi huwa inakuwa haina memory kubwa sana. RAM nyingi tunazifahamu MB 500, 512, GB 1, GB 2, GB 3, GB 4, GB 8 na kadhalika. Hiyo ni RAM. Kama nilivyosema yenyewe ina aina mbalimbali, kuna static RAM, kama nilivyosema vivyo sitaingia kwa ndani zaidi. Kwa sababu kuna static RAM na kuna dynamic RAM. Kila moja inakuwa na nini? Inakuwa na tabia yake. Vivyo na dynamic RAM vivyo na yenyewe ina aina vyake mbalimbali. Kuna fast page mode, kuna extended data mode, data out, kuna extended collecting code na zingine nyingi. Kama nilivyosema DDR3 maana yenyewe ni dual data rate. Sasa kuna matoleo la kwanza, toleo la pili, toleo la tatu, kwa hiyo ndio wanasema DDR3 na zingine nyingi, zingine nyingi. Kwa zote hizo ni aina za RAM. Lakini tukija sasa kwenye aina ya pili ya memory ni read only memory.
ROM yenyewe taarifa zake nyingi huwa zinakuwa tayari zipo pale kwa ajili ya kusomwa tu, sio tena kuwekwa upya, kwa ajili ya kusomwa tu. Ndio maana tunasema read only memory, kwamba the memory from which we can only read but cannot write on it. Yenyewe muonekano wake ni kama huu hapa unavyoona, hii ni ROM chip. Na tunasema vile ROM is mainly used to store firmware. Kwa hiyo inakuwa na program ambazo mtengenezaji wa kompyuta anakuwa ameshaziweka kwa ajili ya yenyewe kutumika sasa kwa ajili kwa mfano unapowasha kompyuta yako inakuja kwenye ROM, inaangalia je, hiki kipo, hiki kipo, hiki kipo, hiki kipo. Kwa mfano BIOS na yenyewe ni mfumo mojawapo wa ROM. BIOS maana ni basic input and input output system, na yenyewe ni mfumo wa ROM kwamba yenyewe imetengenezwa kwa ajili ya kuchunguza. Sasa unapowasha kompyuta kwa mfano inachunguza, je, kuna hard disk, je, kuna keyboard, je, kuna mouse, je, kuna screen. Baada hapo kompyuta inafanya inaruhusu kufanya kuwaka, sasa inafanya inakwenda kufanya kazi. Je, kama keyboard ipo, je, inafanya kazi vizuri? Yenyewe inachunguza hayo. Kwa hiyo ziko za aina mbalimbali, kuna aina zake hapo, nadhani sitaingia kwa ndani sana. Kuna zingine lakini ambazo ni programmable, kama mtu anataka, kwa mtu ambaye ni more advanced user unaweza kai program kulingana na mahitaji yako. Hizo ni ROM. Lakini vile vile sasa kuna special purpose memories, yani memory ambazo zinafanya kazi fulani tu mahususi. Zipo zingine zinaitwa ni buffers, zingine zinaitwa registers, zingine zinaitwa ni cache memory. Na zingine zitaingia kwa ndani zaidi kama nilivyosema, nazitaja tu hapa juu, alafu kwa mtu ambaye anahitaji kuzisoma zaidi basi unaweza kaingia moja moja baada ya nyingine ukaziangalia kila moja inafanyaje kazi. Na register zenyewe ziko zina aina kama kuna program counter, kuna instruction register, kuna accumulator NAC, kuna address register, kuna storage register na zingine nyingi. Kwa vile vile lakini tuna aina za processor, yani hizo CPU zipo aina zenyewe kulingana na programmer kama anahitaji processor ya uwezo gani. Kuna complex instruction set computers, then kuna reduced instruction set computers. Kulingana na mahitaji ya mtu, basi anaanza kuangalia kama achukue processor ya aina gani au ya uwezo upi. Lakini sasa hata processor zenyewe sasa zina uwezo fulani. Kwa mfano saa hizi matoleo mengi ya processor yanakuwa ni kwa mfano mtu anasema kompyuta yako ina processor speed gani? Tunaangalia ile ni megahertz au gigahertz, kwamba ina uwezo gani wa inaweza kufanya process, inaweza process taarifa, inaweza kuchakata taarifa kiasi gani kwa sekunde, inaweza kuchakata taarifa kiasi gani kwa sekunde. Na kwa mfano tunaposema dual core, maana yake hiyo processor yake ina kama vile ina njia mbili, kwamba taarifa zikija zinagawanywa katika njia mbili, kwamba wewe kafanyike huku, wewe kafanyike huku, baadaye zinakuja kukutana kwa ajili ya mtumiaji fanya kuzipata baada ya kuwa process. Ziko zingine i3, maana yake ni kama vile process ambayo ina njia tatu. Hizo taarifa ikishaingia kwenye processor kama vile inagawanywa kwa watu watatu, kila mmoja anafanya kazi, alafu baadaye anakuja kutoa majibu. Kuna i3, i5 size kama maana yake processor moja, lakini inafanya kazi kwenye njia, yani kazi ikishaingia pale ni kama vile inagawanywa kwa watu watano tofauti tofauti, lakini wana uwezo sawa. Tunasema threads, kuna njia ya kwanza, kamba ya kwanza, kamba ya pili, kamba ya tatu, kamba mpaka kamba ya tano. Kuna i7, maana kazi yako ikishafika kwenye process inagawanywa kwenye vipengele, inagawanywa kwa watu saba tuseme, kama ni watu, kila mmoja anakofanya kazi kulingana na kazi yake, kipengele alichopewa kilicho kidogo. Kwa hiyo kazi hiyo i7 maana inaweza kufanya kazi ya watu saba kwa wakati mmoja, au tuseme kazi za processor saba kwa wakati mmoja, kwa sababu yenyewe inazigawanya katika sehemu ndogo ndogo ili zifanyike kwa uharaka zaidi, kwa sababu kazi kubwa ukigawanya katika vipande vidogo vidogo na kile kipande akapewa mtu fulani akifanye, hata akifanya kwa haraka kikaisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo ndio zimegawanyika katika mfumo huo. Sasa hizi na i9, kwa hiyo na yenyewe sasa kama vile ina uwezo wa processor ndogo ndogo saba, Ni processor ndogo ndogo 9 ambayo maka kazi inafanyika kwa speed sana na inafanya kazi kwa muda mfupi. Mtu tayari akapata majibu baada ya mtu kusubiria. Kwa mfano labda mtu anafanya labda kazi ya animation au anafanya kazi ya kuedit video fulani hizi kubwa, asipate muda wa kusubiria subiria, yani kila kazi ifanyike kwa muda mfupi na kwa spidi kubwa. Kwa hizi processor nyingi ambazo ni kubwa za kisasa hizi zinataka vile na RAM iwe kubwa, GB 8 na kuendelea, au GB 4, zikiwa angalau ikiwa ndogo angalau iwe GB 4, lakini GB 8 inakuwa inafaa zaidi. Basi hilo ndio somo letu la kuhusiana na CPU. Vile vile hapa nina orodha ya matoleo mbalimbali ya CPU ya miaka hiyo ya nyuma mpaka saizi. Kwa mfano Pentium 4 ilikuwa na speed kuanzia 1 GHz mpaka 3.2 GHz. Dual core ikafika hapo, lakini vile vile AMD yenyewe ni zaidi ya 2.0 GHz. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie kwenye comments na tutayafanyia kazi. Asante sana na karibu sana.